Welcome back, guys, maze, karibuni kwa show. Imekuwa poa. We're very grateful to be with you guys again today. Unfortunately, co-host wetu mmoja hayuko, Dimore ameenda chuo. Maze, big up. I hope unarada vitu, si ati umesindikiza tu wase. Utatuletea ripoti. To my left tuko na Mandela player hapa maze, atawapea story yake. Tuko na Agogo pale. Agogo, we ngoja na kukujia, nipe tu time. Alafu tuko na Philly. So karibuni wase. And without taking too much time, tutaanza. Agogo, hey maze, karibu.
Asante sana.
Karibu sana mazee. Nikikuona nafurahia. Unajua Dimore alikuwa anasema mazee, wewe ndio ule striker ulimpea hiyo inspiration. Unajua anapiga tu maruns, wewe umuoni, wewe unapiga tu ball kwa post. But alikuwa anajua in the end, vitu zitakuwa poa.
Zitakuwa fiti.
So karibu man. Tupe story yako, ulianza ball wapi, aje? Feel free.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa.
Karibu.
Kwanza nashukuru God kwa kutupea hii life na kutuwezesha kuonana leo.
Hiyo ni poa.
Nikirudi kwa story ya ball, nasema tu nilianza ball tu, sijui nilianza lini, but nilijipata tu nikicheza.
Ulianza tu kucheza ball hivyo?
Mi nilijigrow tu nikapata nacheza ball.
Au kuona wasee mahali ikakubamba nothing?
Zi, mi nilipata tu nacheza ball na nilianza tu na hizi unapiga machungo ukiwa, unajua ukiwa ukigrow upewi ball ati sasa uanze na ball. But zile machungwa umepiga teke, kwa barabara umepiga mapekele. Hivyo tu, hapo tu Soweto, hapo Kibera.
Hivyo tu ndo ulianza ndimu?
Sasa mimi nilipata tu nacheza ball. Siwezi sema nilianza, sijui nilianza lini. But nilipata tu nikicheza ball.
So okay, at what point did you start playing ile tunasema organized ama youth football? Ama wewe ulitokea tu mtaa hivyo na hivyo ndo ukaingia tu ball na vitu zikakuwa poa?
Kitambo, back then tukianza kukuwa na organization na such. Ilikuwa tu ni wewe na talent yako. Kocha aone, huyu jamaa ni mdeadly. So mi nilikuwa na bahati, nilikuwa na mwili kiasi, nilikuwa mrefu.
Wewe wacha hii si kiasi bana, hii ni mob. Hii si kiasi. Kiasi ni kama hii ya Mandela ama hii yangu ama ya Philly, hii si kiasi.
Sahii nimepungua. Nikicompare sahii nimepungua.
Si jezi, labda jezi ni ya green.
Sasa labda naweza sema ni jezi, but kimimi na feel ilipungua. Then unajua ni pia kuna ile maumbile. Mi nilizaliwa tu mtu ako na mwili kubwa. So ni ile alafu pia nilikuwa na advantage ya nilikuwa mlefti. Mi ni mlefti. So nilikuwa napiga dabo.
Ile ya ukweli, si ile ya kuforce.
Ah, si ya kuforce. Nimepata tu natumia left.
Kuna ile left ya kina Philly naionanga. Saa ingine haiko, saa ingine iko.
Lakini sasa hiyo naweza sema hiyo ni ya kutrain. Mi nimeanza tu nikiwa mlefti kwa mguu.
Interesting.
So nilikuwa napiga, nikipiga dabo naye ni dabo ya kishua.
Na hii dabo yako wase wengi sana wanaisifu mpaka magoli, macoach, manini, watu sema tu ule Agogo sijui ni nini, sijui alikuwa anapiga bola aje. Mazee, man, tumefurahia sana kukuona leo mazee. Wewe tuko na sifa zako mob sana. So anyway, umefika hii point mazee, wewe ni left unacheza ball. So at what point do things start working out for you?
After, okay, naweza sema shule pia si ati ilikuwa ile shule ya ball vile. Ilikuwa shule, zile shule za ball ni kama part time.
Agogo, wewe ni mzee mysterious mbaya. Hebu sema ulikuwa chuo gani? Labda kuna msako pale sasa anapambana na aoni kama anaweza enda anywhere.
Ilikuwa shule ingine huko Siaya inajiita Agoro Yombe Secondary School.
Ah, hiyo chuo iko fiti sana. Ndio kwa maana uko na hii mwili. Wacha ile story yako ya
Sasa unajua ile food pia tulikuwa tunapewa haikuwa mbaya. Kama unaona
Dish diet. Nimesikia wasee diet.
Diet.
Nilikuwa naambia wasee tukicheza ball, huwezi kuwa unamaliza tizi ya 3 hours, ati unaenda kukula miwa, sijui unakula njugu.
Ah, zi.
Ati unarudisha nini kwa mwili, to be honest?
Pale ulikuwa diet iko poa. Kama unaweza pewa githeri njag mzima, unajua si mchezo.
Hey.
Unajua unatambulika.
So tuambie ulienda hiyo chuo for how long, for how many years?
Alway nikapiga hapo seko 4 years nikamaliza. Then sasa nikakuja. So niko hapo Nairobi nilikuwa nachezeaga Lazio. Hizo timu ya mtaa. Nilikuwa Lazio, ndio tulikuwa tunapatana na kina Filia hapo. Maopponent tunavurugana nini.
Fili. Sasa ndo unasikia Fili alikuwa striker ama aje Fili?
Toka.
So tuna hivyo hivyo ndio siku moja tu Posta walikuwa wanatengeneza timu. Hii Posta iko saa hii. Walikuwa wanafanya trials. So kuna boy fulani anaitwa Alan. Sijui unajua Alano?
Yeah, najua Alan.
Huyu brother Alex. Akaniambia kuna trials hapo Railways, walikuwa wanatena hapo Railways.
Alano ni huyu mjaka mrefu hivi, mwili yake ni gani ya mabati hivi, ama sio
Zi.
Zi, ni boy fulani anatoka hapa Fort.
huyo?
Anatoka Fort hapo.
Oh, okay.
Siku hizi yeye hubebe watu maji sana sana.
Maji.
Okay.
Sasa ndio tukaenda na yeye, akanipeleka, tukaenda na yeye trials. Sasa yeye ni alikuwa ananipea morale, hata si alikuwa ati alikuwa anataka.
So hii kitu haiko kwa kichwa yako at this point. Wewe umeona tu msee anaenda trial, tu umeona acha tutuishie tu.
Akaniambia tuende, mimi nikachukua bag nikato.
Ulikuwa na boots hata ama ilibidi uombe mahali?
Nilikuwa na boots zingine hapo nilikuwa nimepewa. Nikasema sawa, juu niko na viatu, socks na yeye sikuwa nayo, ndiye alipea socks.
Hey. Wow, hey, wazee.
Saa hizo juu ushacheza Kalo, ushacheza Impala, sasa nini tena unataka? Si uende ujaribu kwingine.
Wewe unaenda tu game.
So nikasema wacha tuende trials.
Na at this point uko how old?
Sasa nilikuwa 18 years.
Ah, ya ukweli si ya mradi.
Na unajua at 18 nilikuwa mkubwa, ungefikiria ni mimi ni 30.
Unajua kuna wa.
Juu tulifika pale trials, sasa watu wananiongelesha kama mtu mkubwa, juu wanafikiria pia mimi bado ni mtoi.
Na wewe bado ni mtoi. Na ulikuwa umechanuka chanuka ama bado uko na ile uoga ya mzee ametoka?
Mi hata kuna kitu nilikuwa najua juu mambo ya ball ya Kenya sikuwa na idea hata kidogo. Mi nimeenda tu trials tu, nimeambiwa twende. Hata sijui trials inamaanisha nini.
We bro, umeenda tu, umefuata, literally umefuata tu mzee.
Mi nimefuata tu Alan, twende trials, tukaenda.
Wow. Alafu
Sasa kufika pale tunaona watu ni wengi. Na ukiangalia watu sura wengine mpaka unamwangalia hivi unaangalia chini. Juu mtu ni mzee. But sasa juu mi sikuwa najua hiyo, mi nilijua pale ni mpira yako itakusaidia. Perform uchukulie.
ulikuwa uko fit?
Mi nilikuwa fit.
Oh, hii time yote ulikuwa tu uko sawa, mwili uko fit, hauna injury.
Sikuwa na injury.
She doesn't have to come back like this. Okay. So uko fit, mwili uko poa.
So niko fit hapo tumefika. Ndio kidogo nikapata sina socks. Alana akaniambia niko na socks mbili chukua mo.
Na nikuulize hiyo ride ya mat mpaka grao, oh.
Tulitembea, hatukupanda gari.
Wow. Na mkuongelelea socks hii time yote.
Zi, mi hata unajua sijui meaning ya trials. Mi najua labda mi najua watu tunaenda kukaa pale, walete vitu class pale tuandike, tuulize maswali, watu warudi home.
Ngoja, ulikuwa unadhani unaenda wapi bro?
But aliniambia nibebe boots, mi nikabeba tu boots.
Na ukaenda hivyo ndo ukaenda.
So mi sijui meaning ya trials, mi sijaisikia kitu kama trials. Mi hujua kama kuna game, watu wanaenda wanacheza wanaishia home.
So unajua vitu ziko hivyo. Hata wale maplayer umesikia sikia kwa mastori, unajua wase umeet tu mahali wanacheza ball, wanaenda home.
Unaona hiyo level nilikuwa, the only team nilikuwa najua ilikuwa national team. Sikuwa najua kuna Premier League, kuna NSL, kuna sijui Super League, kuna nini.
Wow.
Mi sijui anything. Najua tu national team na zile zetu za mtaa pale, hapo Kalwa, Kiko, hizo utaona za hapo.
Mtaa.
We.
National team pia unajua si ati utawatch game, unasikia kwa redio. Unajua TV pia.
So hizi idea ni vitu tu umekuwa tu ukiimagine kwa akili yako tu, hujawahi ziona hata.
Mi sijaiziona.
Study hujaona, ground hujaona. Wow.
The only ground tu tulikuwa fiti tunajua ni Woodley.
Woodley.
Hakuna ground ingine tulikuwa tunajua. Na hapo ndio at least nilikuwa bahati kuona kina Deno akikuja kucheza game hapo utaona.
We.
Ndio unaona Oliech ndio ule, unasema ndio Oliech. Na mazee vile anakaa yenyewe national team. Lakini juu hujai jua hata national team wako aje, wewe unajua tu.
Interesting. So umefika trials.
Tukafika trials, kufika tukasema tu change. Naambia tena tu change. Mimi nafikiria nafaa kuulizwa maswali watu waende home kidogo tu change.
Change.
Ndio Lano alikuwa na socks mbili, akanisaidia na moja. Kaingiza viatu, kuchange hivi, kuenda pale sasa mimi ni mkubwa natoshana nao watu. Juu ya mwili. Kocha akaniangalia. Sasa ile trials inaendelea. Mi mostly nilikuwa napenda, okay, mi napenda midfield. But jamaa mwingine alikuja akaniambia, akaniuliza, wewe unacheza position gani? Nikamwambia mimi nacheza midfield. Akaniambia hapana, hii mwili yako enda kwa mastriker.
Ai, boss, hajakuona ukicheza.
Hajaniona nikicheza, mwili tu kwanza.
Yeye amecheza ama yeye amekuona tu?
Yeye kumbe alikuwa ashacheza na retire. Amekuja kumbe posta ni kitu ingine, ni mbona unatafuta makazi, mi sijui. Kumbe posta inakuwaga muingie game then mpe kawera huko zile ma casual. Mi sina habari. Kumbe ni buda ashacheza ball anaitwa Gadhiari. Sasa hizi sijui ako US huko. Yeye alikuwa ashacheza ball. Kumbe watu tunacompete nao hapa ni maretirees watu wa Premier League wamekuja Super League waingie kwa timu wapate job. Mi sina habari.
Hawana haja na ball kama wewe.
Hawana haja ball, eh.
Mi unajua mi nataka kucheza ball. Mi hata najua wanatugawa. Then kadundwe watu waende home.
So after kuget hiyo information wewe ukachukuaje?
Wakasema saa midfielders huku, ma strikers, ma defender. Hey, nikamsikize. Kitu tu kaniambia nimsikize. Juu niangalia area midfield. Hey, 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 hivi.
Wamejaa.
Watu 100. Nasema hapana. Ma striker hakuna, mi nikaenda kwa ma striker.
Serious? Hakuna wasee walikuwa wengi hivyo?
Okay, mi kufika kwa mastriker, si mwili yangu ilikuwa inanisaidia.
Yeah.
Mi tena mi nakaa tena nakaa giant hapo. Wakina Umeme hapa ndio huo vile ametoka hapa. Sasa tukapatana nao. Sasa kumbe Umeme walikuwa mapro, mi siwajui hata.
Which is a good thing. Ukienda trials it's better usijue wasee.
Afadhali usijue wazee.
We cheza tu.
Tukaingia hapo zoezi ikapigwa, zoezi inapigwa siku 2. Hiyo siku ya kwanza walichuja watu. Ndio kidogo kocha akaniambia, wewe kijana, kesho ukuje.
Hiyo day ulifunga ama ulikuwa tu unacheza poa?
Tulikuwa tunacheza tu poa tu, hata hakukuwa hata mambo na kufunga na nini. Waliweka tu zoezi generally. Watu wakatrain.
Oh, hii ni ile time makocha wako wameenda daro. Oh, so mnacheza tu na feelings.
Hakukuwa na mambo ya daro.
Ile sijui kuna mawe kwa mfuko nini.
Sasa kulikuwa na huyo coach anaitwa Coach Ambesa. Kumbe ni coach pia anapenda mwili kubwa kubwa. Sasa unajua nilikuwa napata advantage hapa. So kidogo kidogo nikaambiwa, hao wengine ukisikia jina yako ukuje kesho, usiposikia usirudi. Ndio kidogo akataja majina, sikusikia jina yangu. But baadaye akakuja, kuna jamaa alikuja akaniambia, wewe kijana kesho kuja.
Kumbe ulikuwa msee wa mradi, hivyo ndo ulianza ball.
Sasa mimi sikujua mimi mradi gani.
Hiyo ni mradi hiyo. Hiyo si ni mradi, si umesema tu sahi jina yako haikutajwa.
Jina yangu
Msee mwingine akakufaitia huko mbele.
mi sasa sijui ni nani. Waliniambia tu wewe kesho kuja.
But unaona hii ni poa mradi, wasee mradi si mbaya sana. Una mradi ndio imesaidia huyu jamaa.
Si sasa mi sijui mtu yoyote, itakuwaje mradi?
No, si fault yako, but wewe ni msee wa mradi. Mimi sikuwa najua wewe ni msee wa mradi.
Unless kama yeye alikuwa na mradi zake juu mi sikuwa na mradi.
Okay, so ukaambiwa ukam kesho.
Nikaambia nikam kesho.
Ukarudi.
Kesho nikarudi. So nikapata watu tena wako less.
The next day pia ukarudi mguu ama wakakuge Ferrari.
Sasa utadu, hakuna fare, unatembea.
Hey.
Sasa hapa Kibera mpaka Tao ni how long?
Ulimwambia tu time.
Unasema tu time saa 9. Mi nitoke tu saa 7 yangu polite. Back kwa mgongo, Ngong Road, mdogo mdogo.
Vitu zilikuwa so much simpler back then.
Ukifika hapo NHIF, ushafika.
Chini. Okay, so tuambie day 2 ilikuwaje sasa?
Unaingia zoezi. Day 2 tukatrain, tukaendelea kutrain.
Aha.
So hawakuwa wanatuambia anything, but mi naona tu watu wakipungua. Yeah, naona.
Wewe msee wa mradi uko safe.
Mi niko tu, Naona tu watu wakipungua. Ndio kidogo, ikakuwa ligi inataka kuanza, Super League. Mi hata sijui mambo ya ligi, mi najibambaga tu, mi bora nimetrain.
Wewe unaendaga tu gather.
Mi bora nimeenda.
Bado unaona ni jokes.
Mi naona ni jokes, mi najua na train naenda home.
Wow.
Kidogo ligi inaanza. Sasa watu sasa wanataka kadi zikuje, ligi ianze.
Hakuna contract ulisainishwa?
Hakuna.
Eh?
Hiyo time Super League unaingia tu hivyo.
Wewe kuja tu upige, hakuna noma.
Wewe kuja upige uende. Ndio makadi zikaletwa.
Hamkuongelelea hata do nothing, salo, hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna anything.
Okay, ehe.
Ikakuwa sasa watu wachukuliwe. Sasa ikakuwa mimi nichukuliwe kama mtoi wa timu. Kulikuwa na project ingine hapo wanaita Manchester. Sasa hiyo Manchester ilikuwa kuna mabuda, then kuna vijana wana grow na team. Mimi sasa nikachukuliwa kama kijana na grow na team.
So ulisainiwa but not immediately ukwe first team player. Wewe uzoezoe.
Kadi ilikuja.
Uko na kadi but hawakutambui bado.
Niko na kadi but juu mimi ni mtoi. Unajua mimi hawa watu wengi bado sijui historia yao hiyo time yote. Nimekaa nao almost 3 weeks but sijui historia ya mtu. Sijui hawa watu wote wametoka Premier League. Unajua Premier League ni kitu kubwa but sina habari Premier League inatoshana aje. Mimi najua tu hawa watu tunataka kupambana hapa juu kwa chini, mimi sijui ni nani.
Unataka tu kucheza tu.
Mimi nataka tu kucheza but honestly sikuwa najua mtu. So baadaye after kadi kukuja wakasema wewe nitakuchukulia kama Manchester, kama mtoi wa team. So after hapo tunakuja kutrain. But nilikuwa na ile, unajua mimi kama sichezi nakaa nikae kwa team kwa nini? Mimi nataka kucheza.
At that young age ulikuwa self aware hivyo?
Mimi nilikuwa nataka kucheza. Juu kuna magame zilianza sichezi, nikaenda nikauliza coach, mbona mimi sichezi?
Hey, ulienda tu ukamuuliza tu.
After all mimi sikuwa najali. Si kuna Lazio mtaa, nitashinda kucheza Lazio kwani watadu?
Sasa akakushow nini?
Akaniambia ni kuwa tu patient. Bado ni kijana.
Oh, ile vile wanakudanganyanga tu time yako itakam.
Ndio hiyo. Basa mimi hiyo mambo ya time yangu kam, Sioni juu nilikuwa na feel I'm better than these people, unaona.
Na ukauliza pia?
Ah, hiyo na sikuuliza, niliuliza tu mbona sichezi.
So, ulikubali tu hiyo uongo ukaenda kusettle nayo sasa.
Mi nikaenda kusettle nayo. Then kuna game zingine mbili nika lost.
Ukaepa tu.
Nikasema wacha ikae kwani.
Ati uliepa tu.
Yeah, nilipotea tu.
Ulikuwa umeenda wapi? Umerudi Lazio?
Si niko tu mtaa tunacheza Lazio hapo, tunapanda ukinoni.
Serious? Umeacha tu kwenda timu, endi ball hivyo tu juu uchezeshwi.
Sichezi sana, nafanya nini hapo? Na watu mi naona nikitrain, naona niko better than hao. Najua mi najitambua, okay, nilikuwa najitambua. Naona mi niko sawa kuliko hao watu. So kama sichezi nafanya nini hapo? Si nichomoke niende nicheze Lazio. Mali Ni guts, si mchezo.
Bro, hiyo inachukua guts. Kupotea si rahisi hivyo.
Si rahisi. But mi nilipotea.
So nini ka happen vile ulipotea?
Kidogo ndio kulikuwa na utu tusimu tu. Unajua kulikuwa na kasimu tu. Walikuwa na namba zetu. Napigiwa. We kijana, mbona umekujagi zoezi? Nikaambia, ah, sasa sichezi, nakuja kufanya nini?
Hivyo tu.
Wakaniambia kesho kuja zoezi. Nikasema sawa, wacha niende zoezi basi. Kufika, unajua bado nilitembea, hata sijui mambo na do hata iko kwa akili. Kufika, nikapata kuna kapesa fulani walikuwa wanapeana watu. Ilikuwa thao.
Ile time ile.
Hiyo thao kwanza hata imenichanganya, hata sijui sasa nianzie wapi. Sijui pesa ni mingi. Sijui. Sasa hata hujui ununue nini. Juu vitu ni pesa tu. Sasa hata saa ingine pia umeweka kwa mfuko unaiangalia, hujui upande gani. Nilitembea na pesa kwa mfuko.
Haukutrain na hiyo do kwa mfuko ama walipeana do after tizi?
Ah, niliweka tu kwa bag. So after tizi nikaona, ii, ii. Kwanza gari watapata change kweli? Ah, mimi nikatembea. Nikatembea hadi mtaa. Nikafika, nikatulia. So tukatrain. Hiyo weekend tulikuwa na game hapo Railways. Kochare, I think Kochare aliamua tu kunichezesha. Sikujua kuna kuwaga na kuna vile kocha ana make decision na kuna watu wake pia wako na decision zao.
Kumbe hapo Poi kuna kuwaga na kamkunji kengine kando.
Ero, sasa hiyo kamkunji kulikuwa na mi but I'm totally green.
Wewe hujui.
Mi sijui kuna, mi najuaga coach kama hakuchezeshi ni coach, hakuna mtu mwingine ameminfluence. So ni coach hataki mambo yangu kwa saa hii, wacha nitulie. Kumbe hii coach pia amekuwa akifikiria, but anakuwa kuna tu Kuna tu vitu hapo nyuma.
Kuna tu mavitu. Vitu tu zinamwambianga vitu kwa akili yake.
Si mavitu, kuna committee.
Oh, kuna ka
So unajua ukiwa coach, uko na assistant, uko na TM, uko na sijui nani. Hao watu lazima wasikize.
Nasikia Poi kuna mashareholder kibao hapa nje wenye hawana anything kudo na ball, lakini
Bas. Kuna mashareholder. So mi sikuwa najua hiyo. Mi nilijua ni coach bado hataki kunitumia.
Lakini uko na thao kwa mfuko.
Ah, si niko na thao. So at least hiyo wiki, at least gari 10 bob mpaka tao, haona pressure.
Lakini bado unatembea tu.
Ah, nilikuwa sana napanda gari at least sasa. So hiyo wiki ilikuwa na Saturday, tulikuwa na game hapo, game ya ligi. Viatu nikaletewa, nikapewa viatu walileta, tukapewa, nikachukua. So hiyo game kocha akaamua tu kunichezesha.
Striker.
Uzuri wadosi walikuwa hapo wote wamekaa. Wadosi walikuwa wanakujaga wanakaa na viti hapo nje wanaona game.
Wewe ulikuwa umepewa game ya kukushikanisha.
I think ilikuwa happen hivyo.
Hiyo yenye wadosi wako grao. Cheza vibaya.
Wadosi walikuwa hapo grao wote wamekaa kwa kiti wanacheki game.
Hivyo.
Mimi pia vile nilisikia naanza, nilikuwa nimefurahi yani mi hata sijui, unajua hata opponent wa Nairobi sijui ni akina nani.
Hujui umetupwa depend.
Mi sijui nimetupwa defend. Mi nimejua nimepata chance, I'm happy leo na che.
Boot pia iko.
Buti pia iko, jezi kubwa hata sijui nafika huko magoti. Unajua zile jezi za huu wacha tu aingie acheze. Nipatieni tu jezi huko acheze. Game kwanza tu hivi, dakika ya kwanza nishapiga dabo chuma, ya pili hivi bao, kidogo bao. Navuruga watu vibaya sana. Mimi sasa alafu unajua nilikuwa na nguvu. Kidogo madefender huko wanapigwa masabu, wako like, "Ii, huyu ni nani huyu?"
Nikuulize, striker anafunga na wanapiga. Oh, defender opponent ndo wanapigwa masabu.
Wapo, madefender opponent huko wanapigwa masabu.
Hakuwa mabeste wako wa Lazio?
Zii, siwajui.
Oh, unajua lazima tuulize, huwezi jua hii ball pia.
Ah, hawako mabeste wangu. Watu wa mtaa si nimewacha wako huku mtaa. In fact mimi ndio nilikuwa huko peke yangu.
So uko game sasa unafunga. So ulifunga bao mbili in the space of how long?
Nikapiga bao mbili first half.
We, na hujai cheza game?
Sijaicheza game, hiyo ndio game ya kwanza.
We.
So walikuwa wanapiga hesabu, I think unajua saa ingine pia vitu unaona tu. Walikuwa wanafikiria nitakota, then wanipige hesabu.
Ndo kupure.
Ndio wasema, ah, mtoi bado, acha akae kando. Nikavuruga, nikavuruga.
Kumbe hiyo ndio day.
Second half ikakuwa, tutoe. Unajua but before wakuje kutuongelesha lazima kuwe na committee ndio.
Hii timu yako mko na meeting mob.
Hiyo ni lazima, kila timu iko hivyo.
Kidogo nikaona wananiangalia. So ni kama ile wanataka wanitoe, lakini pia hawezi nitoa.
Lakini hawezi kakutoa.
Juu wadosi, kuna watu wadosi wanataka kuona, si mimi. Unaona?
Lakini wewe ndio leo hiyo day imekukubali tu.
Lakini hiyo leo imenikubali tu, mimi navuruga tu. Kutoka hapo sikuwahi miss game.
Ulicheza all the games that season.
Nicheza game zote, eh.
Au kuumia?
Hey, injury nayo nawacheka mambo ya God, sijaipata injury hivyo. Polisi sikupata injury.
Eh, manze. Eh.
Eh.
So ulicheza tu hivyo throughout?
Nicheza tu hivyo throughout.
Ukamaliza season na bao ngapi?
Hata nilimaliza hata season kweli? Sikumaliza.
Nini ili happen?
Ndio tukaenda friendly Thika. Kwanza tulicheza na Red Berets.
Eh, buda umekuwa kwa hii game.
Eh, tulicheza na Red Berets friendly.
We. Eh.
Ikakuwa hey, Red Berets wakaanza kuulizia ule striker. Sina habari nauliziwa mimi.
Si ni juu unafanana na jeshi.
Ndio hiyo sasa juu mi niliwavuruga wakatoroka wote wakina Maelo wanashindwa huyu nani huyu.
Eh, ndo hiyo, unafanana na jeshi.
Mi sijui ni Red Berets wanavaa kofia red, hiyo ni yao huko. Mi sikuchaingia grao. Ni tupambane. Red Berets kumbe wananiulizia but siambiwi.
Hawezi kakushow, eh.
Tukacheza na Ulinzi. Ulinzi wakikaka wananichukua.
After game tu.
My friend, nilianza kucheza nao friend huko Green States huko Nakuru.
Wewe. Kuna mchezo sana wewe.
Kavuruga. Si ati niko na mchezo huambiwi. Unajua wewe ni mtoi. Haujui ni mtu anakutafuta.
Kwani we mtaa hakuna msee anajua wewe ucheza ball? Wewe utoka tu kwa hao unapotea 4 hours alafu unarudi jioni kudishi.
Hakuna, unajua? Ah, unajua mother naye alikuwa anajua.
So hakuna msee anakuuliza ni aje hii place unaenda.
Eh.
So unasema unarudi na matao kwa mfuko ama ulikuwa unadishi hizo do solo?
Kuna sasa mi hadi saa hizo sasa nimepanga kanyumba yangu hapo mtaa. So unajua ni nyumba sijui ni so tatu, so tatu, so mbili. Hapo Kibera mzee, so unajua?
Wewe uko na keja yako sasa wewe solo.
Ah, sasa mi ni big bana. Kapata keja yangu.
Ashakuwa star.
Nikapata keja yangu.
Ushakuwa mzii.
Nikaenda kwa hizi manini? Hizi ma jua kali. Kanunua ile redio gari.
Ukadunga kwa keja.
Nikaweka kwa keja, nikanunua speaker, nikaweka kwa kibuyu.
Ile speaker ya kujunisha nini nganya ama itu ya kawaida?
Ai, angetaka tu kuweka kwa kibuyu, unaichomelea.
Wewe umesikia ameiweka wapi?
Wacha tu.
Unaishikilia kwa kibuyu hapo.
Achana.
Itoage base hapo, unaona? Na kitanda na ai, hii ni keja yangu mi.
Hakuna msee anakuambia kitu, hiyo ni keja yako.
Kanunua maneti umezunguka nayo. Wewe uko fiti, wewe huna pressure. Mother ushamwambia mi siibi, wewe so long as hutasikia naiba wewe usiwe na pressure. Mimi na survive na ball.
Uko sawa.
So ikakuuliza wanatafuta but siambiwi. Ah, nikasema sawa. Bahati nzuri tukaenda kucheza na Thika. Unajua season bado haijaisha. Sasa mi bado hii time yote bado sijui mambo ya Premier League. Kumbe hiyo time ilikuwa ni ile Premier League mkienda Western mnacheza game mbili mnamalizana nao watu ndio mnarudi. Mi hata sikuwa na habari. Ndio tukaenda kucheza na Thika United hapo Thika. Ilikuwa friendly. Ikakuwa kuna striker alichelewa. Ai, ikakuwa sawa, Agogo anza. Kuanza hivi, mimi unajua mimi nilikuwa ni friendly na ni Thika. Those you wako Premier League.
Which is good pia. We cheza tu, unaweza cheza tu.
Mi nikacheza tu ile yangu yote. Navuruga huku chuma nini. Nikapigwa sub. Kupigwa sub, watu wa Thika wakasema nirudishwe.
Watu wa Thika sasa wakasema urudishwe ndani ya grao.
Nirudishwe ndani ya grao.
Okay.
Ikabidi nirudishwe ndani ya grao. Tena hivyo mtindo ni ule ule, kaende kaende. Navuruga tu hapo mbele. Najua mi si striker as such. Mi sasa ni ile tu nilichange nikasema twende na hiyo. Baadaye ndio sasa communication ikakuja Thika wananidai.
Sasa hiyo mbona walikuambia na hizi zingine wakuambiangi? What was the difference?
Hii sasa unajua ilibidi juu sasa nilikuwa na simu. Wakachukua namba yangu, wakachukua namba ya mother, so wanapigia mother, wananipigia. So hiyo iwezi, unajua unaweza funikia mtu kitu but baadaye itakuja toka tu. Unajua kama kitu poa inafaa kuja vile na mimi nazuia. Siwezi zuia zote. Nitazuia ya kwanza, ya pili, ya tatu italipuka tu, nitaambia atapata na ataenda.
Who exactly from Thika alikuwa na communicate nawe, coach, TM ama mwenye team, Elio?
Mwenye team alikuwa anaitwa Mike.
What hiyo time? Who Sek?
Sek.
Ah, Sek wachana naye bana. Sek alikuwa anatumia do zetu kujenga makeja.
Hiyo hiyo kanyagia bado.
Eh bana.
Hiyo
Ai bana, kanyagia nini?
Baba ametoka nje story.
amepotea sana. Hiyo bado.
Endelea, endelea.
Ndio sasa Thika wakafuatilia, wakakuja. Wakakuja wakauliza unataka nini?
Eh? Hiyo time uko how old?
Sasa hizo sasa bado niko kwa hiyo miaka 18. Ligi si bado ligi haijaisha.
Na unakuuliza unataka nini?
Wakauliza nataka nini? Mimi nikamwambia walipie chuo na walipie sister yangu chuo. Hiyo tu.
Hutaki salary?
Sijui mambo ya salary.
Wewe utakuwa unatembea kutoka huko namba 8 hadi Thika kutrain.
Sina habari, mi bora tu walipe school fee. Hiyo ingine hiyo mi hiyo ni yao. Mi sijui mambo ya salary.
Okay.
Bora walipe school fee. Ndio sister yangu akaulizwa toka course gani, akachagua akaenda. Mimi pia huku gani nikaenda. Sasa
Buda, tungekuwa tuna shoot ningekam nikusalimie vibaya sana. That's the most amazing request nishaisikia mchezaji ako nayo. Ulidu kitu poa sana.
So ilikuwa tu ulipi.
So hivyo ndo sisi wako alisoma?
Ya hivyo ndio akasoma akamaliza. So kufika huko kwa ofisi ndio naulizwa.
Wow.
So walikam wakachukua vitu, walikuja mpaka na gari.
Mtaa.
Si hapo Kibera nilikuwa na keja. Wakabeba hiyo speaker yangu mbovu, ngoma yangu ya nini.
Oh, sawa na kuhamisha.
Wananihamisha.
Haukuwa na dem hiyo time?
Mzee, mambo ya mademu hata haikuwa kwa akili hiyo time bana.
Filisi, nilikuwa nakushow hii kitu. Huwezi cheza ball kama uko na madem. Hebu imagine unatry kuingiza huyo dem kwa hiyo gari saa hiyo, atakuwa anasema hii nini endelea.
Mi hata ilikuwa rare sana juu mademu sasa utatoa demu wapi? Juu hapo mtaa ilikuwa zoezi home, zoezi home. Then maasubuhi unapata lazima hizi matona niko huko. So time ya mademu hata sikumbuki, unaona?
Saa moja machoche.
Sasa ndio hiyo sasa unapata huwezi hata fikiri, okay, sikuwa nafikiria mambo ya mademu hiyo time hata kidogo. Ilikuwa tu ni ile ball tu nataka niche.
Toko bana ulikuwa unapiga chuma every other time na ni bao.
Hiyo nguvu ndio ilileta hiyo power.
Kama si chuma ni bao. Juana mtu.
Yako.
Hebu tusikie contrary na story ya Agogo ya Mandela. Mande, tulianzia wapi, nini, introduction kidogo.
Kwanza kabisa naweza sema thanks sana kwa kuninvite leo. Imekuwa poa. Nashukuru God pia ameweza kutufikisha pamoja. Mi kwa majina naitwa William Ochieng Oricho ama Mandela. Ball nilianza Mombasa. Juu mi nilizaliwa Mombasa.
Ah, Kiswahili inaonyesha.
Mi nilizaliwa Mombasa, but I think ball nilianza kucheza nikiwa na 8 years, naweza kumbuka.
8.
8 tuseme
Ulikuwa unacheza ball kwa level gani?
hizi maanda, ilikuwa na timu yetu fulani hapo mtaani ilikuwa inaitwa Free Town Youth.
Academy ama tu hizi?
So hapo ndo nilianza kucheza ball, yani kupewa boots. Juu kuna coach fulani aliniona timu ya huko mahali nilikuwa naishi ilikuwa inaitwa Mshomoroni. So tulikuwa tumekuja kucheza na hiyo Free Town Youth hiyo. So ndo kuna coach akanionea hapo akasema, "Wewe ni aje wewe kijana, wewe hufai kuwa kwa hii timu. Wewe toka kwa hii timu, kuja timu yangu."
Kwa nini?
Sasa unaona napiga ngoma, niko na potential naweza cheza ball. Mimi ndo nilikuwa mdeadly tuseme hiyo timu.
Ah, okay.
So akaona, ni aje? Kuja mimi nitakupea boots. Hapo sasa ndo akaniwa. Nikaona hawa wachezaji wengine wanacheza wako na boots, wako smart nini.
Ah,
Hii timu yetu sisi tunaunganisha unganisha tu ni timu ya mtaa tumeokota. Kucheza nao friendly ndo akaniambia ni aje, wewe kama hii timu yetu tutakufanya nini? Tutakupatia boots.
Ile fullback ama ndo midfield?
Hiyo sasa hiyo time nilikuwa nacheza midfield. Hiyo time nilikuwa nacheza midfield, but naweza cheza midfield, naweza cheza center back, full back. So after hapo ilikuwa mbali kidogo na home, so ilikuwa natoka home naenda huko. Natoka home naenda huko.
Aje ulikuwa unatembea kaa Agogo?
Si nilikuwa natembea, but si ati mahali naweza panda ati unapanda gari ndo uende ati, lakini ni distance na mahali mimi naishi.
Aha. Okay.
So sister, hiyo time nilikuwa naishi na sister yangu juu mother alipass nikiwa 4 years.
Pole man.
So hapo hiyo time ndo sister yangu mbigi alikuwa ashamaliza shule. So akatake hiyo responsibility ya kuwa mama na kutulea, although mzae alikuwa kando kidogo. But nashukuru to my late sister mwenye amepass I think Feb this year, huyo ndo amekuwa akinilea. So ilifika time tunasumbuana na yeye juu ako na biz, alianza biz, ananitaka kwa biz yake nimsaidie kidogo ile nini maji kidogo. Mi nimeepa nimeenda kucheza ball.
Unaangusha biashara bana.
Mi nimeepa nimeenda kucheza ball. So kuna time akaniambia ni aje? Ah, we utatulia. Hii mambo yako na mpira, nimeona mpaka uko na viatu hapa unaingiza hapa ndani, wewe hutaki kufanya kazi hapa home. Nikamwambia ni aje, sasa haina noma, mimi nitakuwa naenda basi ile time wenye wananihitaji, lakini ukinihitaji pia niko hapa nitakuwa nakusaidia. Hiyo time nilikuwa tuko na mimi, ni sister yangu first born nilikuwa naishi na yeye, brother yangu, and kuna sister yangu mwingine mbigi mwenye ako Mombasa. So mmoja mimi niko tu last born. So kuna zile shughuli mbili tatu za kutumwa nini hizo So alikuwa ananitafuta anipati.
Hizo lazima.
Natoka home asubuhi nikurudi ni jioni. Juu nitaenda huko nishinde huko huyo coach tukule nini. Unaona? Tumetoka tizi tunakuja. So after hapo nikamaliza primary Mombasa. But sister yangu hakuwa ile well stable anaweza nipeleka chuo. Hiyo mwaka 2010 nilikuwa namaliza class 8.
Okay.
Maliza class 8 2010, yeye akapata trip akaenda Saudi Arabia kufanya job.
Saudi.
Nilikuwa naona sasa life imekuwa ngumu hapo nini. So nikafuata ule coach nikamwambia ni aje, mimi nimemaliza chuo na sister du mwenye alikuwa ananisimamia pia ameniambia anaenda job. So nita have to wait mpaka mambo ikuwe fit ndo aniingize chuo.
Chuo.
Aniingize chuo. Akasema eh. Akasema haina noma, acha tuone vile tutakusaidia mambo na chuo. So kulikuwa na tona hapo mtaa. Kwa tona tukacheza tona. Hapo nishamaliza chuo but niko home. Like first time yote mimi nilikaa home. Sija join form 1. Hiyo time nilikuwa na join form 1 kwa mna join Feb. Alafu ndo unaenda form 1 unaingia shule Feb. So sikuwa nimejoin shule hiyo time. So kwa hiyo tona kuna jamaa alitokea tu hapo anaitwa Bambo, Emmanuel Juma, ako tu mtaa huko Mombasa. Aliacha boli pia, alikuwa akicheza Bandari kitambo lakini aliacha boli. So ndo alikuja akanionea hapo akaniambia ni aje poa, uko shule? Nikamwambia hapana. Coach kwa shamwambia. Juu alimuuliza, na ule kijana ni nani? Nikamwambia huyu ni mtu fulani fulani anaishi mtaa fulani. Ako chuo, huyu hata haja amaliza 8 but hayuko shule.
Hayuko shule.
Akaniambia mimi niko na best yangu kama aliperform fiti KCPE naweza mpeleka shule nyingine huko Western. Sasa mimi si nikaona kocha akasema huko chuo na kuna opportunity mpatikana kwenda kusoma utaenda. Nikamwambia kwa nini nikatae, na mimi sister yangu ameenda kunitafutia nirudi shule.
Niende chuo, eh.
So from hapo ndo huyo Juma akanipeleka chuo moja Western inaitwa Chavakali High School. So hapo sasa after kwenda Chava nilikuwa nalipa half of the school fees sasa. So ya hiyo national school but wanacheza ball. Huyo jamaa ndo alinipea mimi fare nikaenda. Kwanza nilikuja hapa Nairobi juu alikuwa KU jamaa na alikuwa ako na best yake inaitwa Bernard Mangoli hapa. Mangoli akani host hapa kwake hapa Kahawa, walikuwa naye ananiambia ni aje na natuma kijana wangu akae mpaka siku fulani alafu ndo aende shule.
Ni shule.
So ni mimi nikachukuliwa na Mangoli hapa Nairobi. Hiyo ndo first time sasa maybe nilikuwa nakuja hivi Nairobi. Mangoli akanihost kwake siku kadhaa. Akaniambia huyu kijana wangu ni mchezaji, nimpatie hopes na anaenda shule. Na ile shule najua ni ya ball na ni Western, na hiyo time nilikuwa na mwili ndogo but akona kitu anaweza fanya. Unaona? So Mangoli asubuhi tukaamka na Mangoli, hiyo siku naenda chuo. Mangoli akanipeleka stage hapo Country Bus hapo, nikachukua basi nikaenda mpaka Chava. Nilishukia hapo Chava stage sasa. Ndo nikapewa namba ya mwalimu, nikifika hapo nimpigie.
Mpigie.
So kufika hapo ndo nikampigia. Nilifika kitu kama 5:30 hivi naelekea 6.
Hiyo saa ulikuwa na simu?
Asi nilipewa namba sasa ya mwalimu, sikuwa na tenje hiyo time. Kwa namba mwalimu hapo. Ndo nikafika hapo, nikapigia mwalimu nikamwambia ni aje, mimi ni ule kijana nimetumwa na Mangoli, nilipewa namba na ule Bambo ameniambia nikuje shule.
Shule.
Uko wapi? Niko Chavakali stage hapa. Gari imeniweka hapa. Ndo akatuma mtu akaja akanichukua, ndo nikaingia hivyo chuo. Nilipiga like 2 weeks bado sijakuwa admitted. Lakini the following day ilikuwa tunaingia tizi. Nimejipin, niko na boots zangu na vitu zangu nini. Kaingia tizi na hao hiyo time tukina kina Danko, kina Ian wako form 4. Ian huyu keeper sasa na national team. Danko huyu ako police.
Polisi.
So mimi nilikuwa nalala, Danko analala chini, mimi nalala juu. Sasa ndo alinichukua sasa ile design. Kaa hapa juu, yeye ndo alikuwa kama games captain wa shule. Kanichukua nikakaa hapo. So hapo sasa nikapiga trials yangu safi, wakasema huyu kijana arudi tunabaki na yeye hapa, ako sawa.
Nako sawa. Aha.
So kule home pia Sis alikuwa ameenda majuu. Sister yangu mwingine ndo amebaki. Nikamwambia mimi nilifika fiti na kuna vile naweza admitiwa shule. Akasema sawa. Nini unataka? Nikamwambia ni mambo ni buy uniform, ni buy labda box nini vitu kama hizo. Wakanitumia do, kaniambia ni aje kama ni shule sawa. Lakini kuna do fulani tutakulipa ya kuanza chuo. Sasa nikamwambia mwalimu mwenyewe mimi kwetu bana, mimi niko na sister yangu na hayuko fiti. Akaniambia acha tutaongea. Nikaongea na huyo sababu Bambo mwenye alinipeleka sasa. Nikamwambia nataka do fulani, ndo jamaa alikuwa ananisupport yani. Ndo akanilipia hizo vitu zingine za shule. So from there nikapiga 2 years Chava.
Ya 2 years Chava tukakuja game sasa Nairobi. Hizi magame za shule Moi Forces hizi. So kuna timu fulani hapo Limo pia, jua Chava alikuwa tunalipa nusu, fee nusu, lakini sasa ni ile tuna struggle nini fees. But niko tu chuo.
Nasumbua kidogo.
Na shule kwa tufukuzwi hata fee. Nyi mnabaki tu. Ukisikia ni mchezaji ameenda Prince anasema hapana.
Mrudishe.
Huyu acha tupige simu. Huyu mrudisheni. Hiyo ndio ilikuwa, wacha tupige simu home. Huyu mrudisheni huyu asiende. Jua anajua ukienda kuna mashule zinakumezea mate hapa nje, unaweza enda,
Nasikia na mashule manze wana complain sana. Wachezaji wasomi.
Wachezaji
Eh?
But tunategemea na shule yenye huko. So unajua kama sisi tulikuwa Chava National School na lazima tu perform, unaona.
Aha.
So hapo ndo ilikakuwa changamoto nini, do nini. Tukakuja Moi Forces sasa.
Ulimo.
Tona hizi za sijui Moi Forces Open sijui nini.
Na mashule.
So hapo ndo nilibaki Nairobi tena.
Ulimo sasa.
Sasa ndo nikabaki sasa Ulimo. Nishapiga Chava 2 years, form 1, form 2. So tena nikaibiwa tena. Sasa kuibiwa tulikuwa tunacheza zile Airtel Rising zile. Nikakuwa selected zile Airtel Rising zile Unakumbuka hizo tulikuwa tunacheza, siku hizi hakuna.
Rising Star.
Airtel Rising combine ya mashule wanachukua ma combine shule. So nikakuja na timu ya ushago huko. Ya kulikuwa na Kenya A na Kenya B. Nikakuja na timu ya huko sasa. Ya, watu wa Nairobi na kina Ofafa Jericho walikuwa na timu yao, sisi Wakach tulikuwa na kina Montolivo na watu wengi, yani wazee wa hiyo Western sasa. But Kakamega ilikuwa inabeba watu mob. Then huku Nairobi pia kulikuwa na hizo Ofafa Jericho, Upper Hill nini, Olimo wanachukua watu. So tulikuwa na timu mbili kwa tona. Tukacheza tona hapo. Hapa ile wakanikujia. Mimi naenda form, nafaa kwenda form 3, niko form 2 nafaa kwenda form 3. Hapa ile wananiambia nirudi form 1. Nikamwambia hiyo haiwezi. Mimi mwenyewe shule nishachoka nayo.
Kwa nini juu?
Tena mnataka kunichokesha na shule. Hiyo nayo itakuwa ngumu.
Ni kusoma hutaki?
Si ati kusoma sitaki. Unajua saa zingine pia kama serikali ilika 4 years kwa shule ni 4 years. Wewe unaweza kunipitisha ripitisha aje? Ati juu nicheze ball. Nilimwambia hiyo Prince itakuwa ngumu. Nikaenda mpaka shule nikakaa siku mbili, wanataka kuniadmit ati leta birth nini. Nikasema hii haiwezi. Birth niwapea ndio ndo hii, lakini mimi naendea vitu zangu.
Ukaepa.
Hiyo ndo mimi niliepa. Heri nirudi kule mali ndio ni fee tunasumbuana but naweza kusoma nimalize.
Progress.
Kufika hapa nini, kufika kule Olimo akanipigia tena. Sasa yule Prince sasa Olimo. Akaniambia ni aje come. Hapa ni bure nini kila kitu. Unaingia form, mimi naenda form 3. Na mimi kwetu mimi hakuna mtu ananilipia fee. Akaniambia hata hapa usikuwe na wasiwasi. Nilipewa uniform, nilipewa boots, nilipewa vitabu, nilipewa kila kitu. Kuangalia kwa team kuna watu wenye nilicheza nao ball Mombasa. Juu kuna coach wetu mwingine pia huko Mombasa alikuwa anatoa wachezaji anawaleta timu hiyo sasa timu moja kuna watu wako hapo kwa hiyo shule. Yule coach alikuwa anajua kuna wachezaji wa Delhi na wanaweza enda kusoma na wacheze ball, wacha aanze kuwatoa tu. Nilikutana na wasee wangu karibu wanne. Nikasema hapa sasa, hapa ndo mahali ya kukua. Jamaa uko form? Mimi niko form 3, nilitoka huko Sasa unajua ile kila mtu hataki. Mazee nilijipata Nairobi hivyo. Hata vitu zangu ocha budangu hata sikumwambia. Hiyo time budangu ako Kisumu. Sikumwambia kitu yoyote. Tuchava naye maisha ilikuwa ngumu. Games zikiisha hivi ni kupelekwa mbio tu 24/7. Tunakuwa tunakimbizwa mbaya.
Ukajipata Chemo.
Chemo ni baadaye hiyo time sasa baadaye sasa nishacheza, nimemaliza shule hapa. Nikaenda hiyo time nilikuwa Sofapaka under 19. Nilisikia trials niko form 3 nikaenda. Tukaenda hiyo time kulikuwa na under 19 hizi za ma KPL. KPL kulikuwa na tournament ya ma under 19.
Under 19 years.
So coach wetu wa shule akatuambia, niaje kuna trials Sofapaka, kama kuna mtu anaweza jisikia kwenda aende.
Lakini unajua sasa yako ilikuwa tofauti na ya Gogo. Unajua Gogo alienda ajui kenye inaendelea, afikiria ni shule. Wewe sasa unajua.
At least anajua.
Na kuna fair. So mpaka wana train Eastleigh hiyo sasa, si ndio?
Hata hiyo time Hiyo time wana train Eastleigh, sasa wana train saa 8. So mimi naingia chuo asubuhi saa 7. Kuna siku sina fare, niko na hizi macoins hizi mashilingi shilingi. Pata gari Olimo hapo stage, nilipa 40 bob ya macoins coins.
Bobo bibi.
Bob bob hivi.
Concordia kupiga nazo ni wajeuri.
Sasa hiyo times zinatumika. Hiyo time bob kwa zinatumika.
Ni wajeuri wanaweza kugonga nao mbaya sana.
Akaniambia unaambia mimi sina pesa nyingine, kama hutaki nirudishie tu mimi ni shu. Alafu hiyo time ukiwa na uniform unaonekana au ni mtoi wa shule. So mimi nilikuwa naenda tizi na uniform.
Natoka tu chuo, nabeba vitu zangu, napanda gari Olimo kama nimeenda ti. Fili nilipiga trials yangu pale, tukapiga ngoma. Sasa walikuwa na timu yao, sasa sisi ni wale watu wa matrials tumekuja. Hiyo time nilikuwa nacheza 10. Tulikuwa na boy fulani wa Ofafa Jericho pia, yeye alikuwa amekuja. Amevaa tu uniform zake tu. Akaniambia, "Mzee, umetoka chuo, unajua ball. Tuwatese." Sasa ile tunapatia na morale. Juu wale wako sure, unaona?
Mnachochana.
Wale wako sure.
Hamfungi, mnawatesa tu.
Sasa unajua trials lazima.
Hiyo ndo issue ya ball ya Kenya, hamtaki kufunga, mnataka kuwatesa.
Unajua trials lazima, unajua trials kuna kuji ile mimi nataka kocha nione. Kuna vitu unafanya touch. Trials mingi tuseme, let's say hapa Kenya kwanza, trials zetu mingi zinakuaga Agogo anajua ball, Fili anajua ball. Lakini kuna vitu basics labda ama let's say formation ama vitu zingine haujui kujiposition au angaliagi hiyo kwa trials. Hizo vitu zingine watakuja kupatia baadaye.
Baadaye.
But unaweza chukua mtu, unaweza control upige pass. Wewe ni complete player. Ni kweli hapa Kenya tunaangalia hii. Unaweza lakini kuna tuseme like tactics za game, wewe una understand game. Naweza kuwa mimi ndio najua ball but si understand game.
Yeah, true.
That's pia ndio kitu maybe naweza sema Kenya pia tuna lost. Naweza chukua tu Fili juu unacherenga watu. After kuchenga watu, what next?
Yeah, exactly.
Ama mimi nachukua midfielder tu anararua watu. Nataka kurarua kwa watu kiwanja mzima. Haiwezi.
Haiwezi.
Lazima maintain position pia. Kuna kina Rodri wanajua ball but unaona wana understand ile game, ni wa discipline kwa shape nini. Hizo ndio vitu zinafanya. Walker anaweza panda na lete cross na abaki mahali yake. Unaona? Lakini sasa sisi ukitua kwa tu na touch hivyo ndo makocha wetu hata wanatoa watoto huku chini. Ule mtoto kwa academy fulani ni mdeadly, wanamchukua.
So mkachukuliwa kwa hiyo timu yao.
Nikacheza Sofapaka under 19 hiyo tona tulitolewa quarters, nikarudi chuo. After kumanda chuo sasa ndo Solo akaniita Black Stars. Coach Solo, yeah. Sasa hapo ndo journey sasa yangu ya kucheza league sasa ndo ilianzi. But nikiwa chuo nilikuwa nacheza kwa Aswani, niko Gogo.
Kaanza, okay.
Si in fact ndo tulianzisha Gogo tu hiyo 2014. Juu tulikuwa tunaishi hapo nyuma na Gogo ilikuwa ni base tu hapo. So mimi nakuja kushawa Gogo hapo. So chairman ananiona, ni hao vijana wa Olimo, tumeregister team Ramadan Cup, waambieni wakuja tucheze. So nilikwenda kuambia wenzangu, mi peke yangu ndo nilienda kucheza Gogo. So chairman ndo aliniambia, we come tucheze tona wapi? But hiyo time niko kwa Aswani nacheza ligi.
Yeah.
Cheza ligi county hiyo, lakini ananipatia so mbili nini. Nakuja tu.
Hiyo ndio ikukushtua kama stori zenyu unajua ni mbili tofauti kabisa. Mmoja ako kwa generation fulani, mwingine
Yeah, but kuna vitu zingine zinaenda fiti sana.
And
Kuna vitu zingine zinaenda fiti sana.
kabisa.
so hiyo time nikiwa chuo na form 3 form 4 nacheza kwa Aswani tu ligi provincial. Tuko na kina Sad hiyo time ilikuwa ametoka Azam, kina Bex, tuko na kina marehemu Zola, Zaid, Mariga pia tulikuwa nayo, unajua. So walikuwa nawaona wananipatia moral nini. Nilikuwa mdogo, niko form 3.
Moral tu. Mimi nawajua nyi wachezaji wa Kenya. Moral, mnapenda kupeana hizi vitu zenye hazi require any effort.
Baada ya tizi.
Bro.
Kofiti.
Umemwona?
Na walikuwa na zile bag zile ndogo, si ndio, za hapa nguo zote zimeingia hapo. Na moral mse uko sawa. Najua. So endelea tu.
Ndo ilikuwa hivyo. Nafuta kumaliza shule, sikurudi Coast. So unajua kule Coast sistangu alienda majuu, sistangu mwingine aliolewa akaenda mahali ingine. So ilikuwa kwa siwezi enda kuishi na sistangu na amemarika, na ule mwenye alienda majuu alimwachia watoto wangapi?
Imarika. Wawili.
Wawili. Na kuna time pia nikiishi na sistangu nilikuwa naenda kumtembelea time fulani, unajua familia si zote zinakuwaga.
True.
So kulikuwa na maybe huyu labda anaweza leta familia yake yote ikae hapa. Mimi nilikuwa nishaanza kunusa vitu kama hizo, unaona. So nikasema acha mimi sasa nianze kujitafuta kivya. Juu mzae ako Kisumu, mother alidedi, sister mbigi alienda majuu, unaona. So ni lazima tu nianze kujitafuta. Juu mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi, unaona. So hapo ndo nikaanza kubaki Nairobi, nikachukua keja tu hapo. Huyo chama na Gogo akakuwa akinilipia sometimes nikiwa chini, anaenda ananilipia. After kusign Black Star sasa ndo nikaanza kuji. Juu Black Star at least kulikuwa na after tizi kuna 150.
Kujisimamia sasa.
Anasema hii naweza piga labda dish nini, unaona.
Hakuna dem hiyo saa.
Madem hiyo time wako wapi?
150 na dem noma.
Bro, wanchwani utatoa wapi dem? Tuende kwa ukweli, dem gani?
Unajua hii ni generation different.
Wewe niambie ni hoteli gani unaweza, wewe ngoja, ni hoteli gani
Hii generation watu wanaanza kukatiana wakiwa na 13 years.
Wanaanza mapema.
utakula na dem yako wanchwani nyote mshibe?
Kwenda huko choma.
Wacha bro.
Chapo tatu.
Pale hivyo toi. Hapo kwa Solo.
Agogo unajua hapo.
Ai.
Unacheki, sisi choma chapo tatu
So, chapo.
So Agogo alituambia yeye aliepa story ya madem na tizi.
umeshiba, maji ukiongeza.
Wewe uliepa aje? Ama ulikuwa mtu wa church?
Hakunaga mtu wa church hiyo time ati unaweza sema ndio mademu wako, lakini pia unapata kuapproach kama uko chupri inakuwaga noma. Unajua?
Hauna kitu.
Hiyo ndio
Si unapea mpea tu jezi zako za Black Star na dunga hapo mtaani.
sasa sisi tulikuwa tunangoja ile design, si wataniona grao.
So unajituma ndo akucheki.
Unaona? Sasa unajua sasa sisi wacheza.
Bro, hiyo ni logic gani?
Motivation.
Hiyo ni logic gani we?
Ni motivation bana.
Dem gani ashai kukatia ati unajua ball? Ushaisikia hiyo wapi?
Venye wewe uko unacheza, vile unasemaga.
Hakuna. Hiyo ni ukweli nayo, mimi sikucheza, lakini msee, hakuna, hakuna.
Ungecheza
But hiyo time watu alikuwa tuna mademu.
simu usiku.
Unaona sasa hiyo time jo, sasa unajua huko umetoka shule uko na hamu ya kucheza ball.
Tuli.
Bado uko na nguvu, nataka tu kucheza ball. Alafu naona nikaenda Black Star nikatrain nao. Hiyo time ilikuwa ni coach Oush na coach Solo ndo alikuwa makocha hapo. Nikabonga na Swani nikamwambia, "Hey, coach ni aje naenda tizi Black Stars." Akaniambia wewe nenda ujaribu. Mariga akakuwa ananipatia moral, Mariga na Mayaka alikuwa ananipatia moral by the way. Come tizi, naambia huko jo, huko kwani ni noma. Unajua hiyo time alikuwa sijui, I think division hiyo nationwide hiyo time. Time tulikuwa tunacheza game mbili mbili, Saturday Sunday. Ndo nikaenda akanambia come nini. Sasa tukapangiwa friendly Hope na Vepa Hope Center. Mlami alikuwa hapo, Ousha alikuwa hapo. So ikakuwa ni ya matrialist ndo tunakuja kucheza. Nilipiga ngoma yangu safi hapo, Mlami ndo alinisign. Hata si hao makocha ati ndo aliniona. Mlami ndo akasema, huyu ni nani eh? So toka hiyo siku mimi nikaanza kuwa mabeshte na Mlami. Kuja nini, alikuwa ananiita energetic midfielder hiyo time. Nilikuwa napiga box to box. Phil hata anajua.
Bidii. Watu wa bidii mnaharibu ball bana. Wewe na Fili.
Si bidii jamani, mcreative.
Bidii bana, bidii gani?
Creative, ako na
Unasikia vile anasema
Ni
imagination bro.
energetic
mjanja, eh.
Ako na imagination.
midfielder.
Unajua midfield inataka tu msem creative.
Wacha ile ya kuruada watu box to box.
So Monday alafu hapo tuko Chemo.
Anaelewa game.
Si ni Vihiga kwanza.
Ule Vihiga. Yes.
Nilitoka Black Star. Unajua sasa tulikuwa Black, nilicheza Black Star season, I think season 3. Division 2, Div 1 na NSL. Tulipandisha Black Star by the way Div 2 tukakuja
We ni legend. Unafaa kuchonge
Legend of Black Star.
Legend huyu.
nini kamawe mahali maze.
tulikuwa na Div 2, Div 1 na hakuna ligi tulirudia hiyo time tukiwa na coach Solo na Ush. Tulipanda hivyo kama tumepanda. So kuja kucheza NSL ndo tukakutana sasa hiyo time Vihiga kwa NSL, I think 2017. Yeah, 2016 2017. Tukacheza na Vihiga. So mimi sikuwa najua kama principal wetu wa shule Chava ndio chairman wa Vihiga United. Game Mumias hapo saa 9, grao imekubali, weather ni kama inataka kunyesha inyeshi.
Weather nzuri na ball.
Walihangaika. Walihangaika fili. Mimi nakwambia mimi na Theory tulikuwa tunapiga ngoma mpaka wanashindwa, hawa ni kina. Sasa after hapo sasa ndio mimi nilisainiwa Vihiga na hiyo game.
Okay.
Ya, ndo wakanipigia simu kwanza after game kuisha, Prince akaniambia weke sasa ile kutoka ile ndo nikamwa huyu si alikuwa Prince wetu, kumbe ni chairman wa hiyo team, mimi sikuwa najua. Kumsalimia, ulipotea, uliniepa, nini, nini wewe, sasa ile kachukua namba nini. Hiyo time ndio kwa wanapanda Premier League.
Wanapanda, okay.
So mimi niko home December nini, nikasikia tenje nimevuta, ni aje timu inaanza pre-season 27th December.
Hiyo ni nini bana? Hiyo si ni Christmas.
Tumetoka Christmas.
Kutoka tu Christmas hivi.
Ah, mko serious.
Tumetoka Christmas hiyo time sasa ligi imeisha, mimi nimeenda kusalimia sister yangu Mombasa.
Ushaepa.
Mombasa.
27
Ukapanda bu all the way from coast hadi wow.
from Coast
Mpaka Vihiga.
mpaka huko.
Juu unapenda ball.
Coach Solo ajui, juu napenda ball. Coach Solo ajui, Black Star ajui. Ni aje ukam. So unajua sasa hii team imepanda Premier League, alafu nimeona ndio hii Premier League nimeitwa niende kutrain. So nilikuwa na ile hamu ya kwenda kucheza nini?
Ah, siwezi ataka kublame.
Sasa from hapo ndo sasa 29th mimi nilifika huko 29th. Juu niko na uoga kufika, naona kuna masenior player hata hawajafika. Juu mimi niliambiwa 28th lakini mimi nimechelewa na siku moja, wacha nifanye nini? Niende. Hiyo time coach ni Manoa, Xavier na coach Tera, Tom Tera. Kufika pale kapiga trials yangu, nilipiga karibu wiki mbili fili. Nilifungulia mwaka Western. Nilifungulia mwaka Western, mimi nakwambia.
Tizi.
Tizi, tizi, tizi. Nikapiga wiki mbili, siongeleshwi, siambiwi kitu. Huyu ni kijana wa chama na ameletwa. Shindo tena ni nani? Sasa Xavier, yule coach Xavier ndo alikuwa anaona kitu, ananiongelesha ni aje? We come tu. Juu nikitoka hapo alikuwa anaishi na boy fulani anaitwa Sagide. Kwa tunaishi kwao kwa boma yao. So TM anatupatia ile pesa ya kula nini. But siongeleshwi. Naona kina Victor Oyugi wanakuja wana sign.
Apudo, nilikuwa mpaka na kina Apudo, anaona masini, nasema, naambia ule best yangu, mimi nitasign kweli hapa? Mimi utasign, tulia.
Time yako itakama.
Time yangu itakaa.
Mradi.
So ilibidi Black Star wanarudi tizi January. Coach Solo akaniambia ni aje, tunarudi mazoezi January. Wiki ya kwanza sasa mimi sikuenda. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia, coach, mimi yenyewe nimekuja Sakanya Vihiga lakini hakuna kitu ananiambia. Mimi naona
Nikirudi.
nikirudi. Akasema nani alikwambia uende huko? Mimi nilipigwa na chairman. Chairman alikupigia yeye. Coach wa huko nani? Nikamwambia coach ni Xavier, juu mimi Xavier ndo nabonga naye sana kushinda Manoa. Juu Manoa alikuwa namuogopa. Juu ajua ako na sauti ile ayotishia wachezaji, unaona?
We ni mtu wa cause, tunamchanganya tu na hiyo Kiswahili.
Na hiyo Kiswahili kidogo.
Mbona uliogopa? Kidogo tu.
Manoa alikuwa na mbuya. Sasa mimi nilikuwa nafuata ule assistant. Namwambia effort yangu iko aje? Mimi nataka nijue kama naweza sign ama juu timu yangu isharudi pre-season. Akasema we tulia tulia utasign. Tukaenda friendly Maseno huko na Maseno University. Piga friendly safi sana. Hiyo time nimecheza katikati na kuna msee fulani sasa ni coach anaitwa Jacob Atinda wa Kisumu hapo, anaitwa Dadi. Sasa huyo ndio alikuwa mtu wangu ananipatia morale tu. Nacheka nacheza na yeye. After hiyo game sasa kurudi camp kesho yake ndo walikuja na list. Walikuja na list. Nilitajwa mtu wa 20, walikuwa na sign watu 30. Tajwa mtu wa 27. Hii ndio timu tutabaki nayo. Imefika 20 fili naangalia jina, mimi naangalia tu chini tu nasema. Lakini hiyo time sasa ndo nikasign sasa Vihiga sasa hapo. Sasa ndo hapo ndo Vihiga ndo timu yangu ya kwenda kucheza Premier League. Na nilisign 3 years but sikukaa sana. Kwa kuwa na mambo mambo hapo. I think nilicheza game mbili, game tatu I think. Ulinzi, Sony, naweza zihesabu na tucheza na Thika, I think Mumias. Hizo ndo game nilicheza. So kwa kuwa na mambo team haiperform nini, kwa kuna watoto wengi lazima tulete hii pesa tupatie. So mi nikakuwa dropped, but kukuwa dropped niko home, wakaniambia nirudi kwa team kama development player. Kulikuwa na madevelopment wanne. So kuna pay cuts, wamepunguza salary. Unaona? So mimi nilikuwa hiyo time nilikuwa nalipo.
Ulikuwa una how much?
Hiyo time nilikuwa na 35.
Na hiyo development fee ni ngapi?
Unapewa 15,000. Na alikuwa na keja nini, nilikuwa na nimerentisha.
Hey, boss.
Unajua sasa mimi nimetoka Nairobi.
Do ilikuwa inatoka?
Ilikuwa inatoka, yes. Hiyo time ilikuwa tunalipwa na county. Ilikuwa inatoka. So hiyo time wakani
Haukuchukua demu huko?
mademu wa ushagoje we.
Hiyo ndo the best. Bills haziko nini sana kama hapa Nairobi.
So nini na exit plan zenu? Mkicheza ball mlikuwa na hizo plans za niaje siku moja ndakuja acha hii game na nifanye kitu fulani?
Exit ilikuwa juu mimi kama mimi nakumbuka nikiwa Black Star bado nilikuwa na shughuli zangu za kuuza manjumu, of which mpaka leo mimi hufanya biz zangu. Niko na shop yangu pale Karanja. Niko na maoda mimi hupeleka, nauza looks nini, unajua. Hiyo time nikiwa Black Star nilikuwa nikifanya hiyo shughuli. Nilikuwa najua mahali nimetoka, hakuna mtu naweza text ati naweza mpigia nitumie ganji. Unaona? So nilikuwa tu na ujanja ujanja zangu mbili tatu nikiwa tu huko tu bado.
Okay, na wewe Agogo?
Exit plan zangu na sijui sasa niseme gani na niache gani, but natumia tu moja.
Wewe ni mkulima.
Mi ni mkulima. Hiyo tu nimeventure kwa ukulima sana. Ukitaka kitu kama asali, piga tu simu utaletewa. Hiyo ndio tuna survive nayo kwa saa hii. Hatuwezi sema zote, but I think hiyo ndio
Sema zote hapo utapata clients.
Na nyi wasee mmeacha grau kweli ama bado mnapiga?
major. Sana bado tuko fit.
Uko fit tu, mtu wangu ako na mwili ya reggae kama hii yangu.
Unless kama yeye aliacha juu.
Kimimi nasema niliacha. Nilitaka kupumzika, si ati kuwa nataka kuacha, nilitaka kupumzika. Nikajipata nimepewa shughuli. Na hiyo time siwezi wacha shughuli. Unaona? Juu niliumia vile Ray anasema nilitoka Vihiga nikaenda Chemo. Chemo nilicheza like 1.5 season. Nikaitwa Harambee under 23. Yaani Chemo ndo nilipata playing time mob kushinda vile nilikuwa. Yaani Chemo ndo nilijenga jina sana Premier League. Unaona? Tukiona kina Coach Ray, niko Chemo Ray, tunacheza na kina Ray, si tunapoa 400 supper, breakfast, lunch kesho. Na game ni kesho. Unacheza na FC, unacheza na Gor. Gor asubuhi ameamka amepiga mayai yake nini polite, ma sausage nini. Mimi napiga sauce soya na mchele. Yaani chakula nitakula usiku leo ndo nitakula kesho lunch nikienda game. Wow. Hiyo time Chemo ilikuwa tuna struggle, but at least kulikuwa na ile napata playing time nacheza, unajua?
Nikapata privilege, nikaitwa Harambee under 23. Nikakuwa na maofa kadhaa hiyo time. Niko ushago, Rei napigiwa simu, Fili hivi masimu. Utakuja Nairobi lini kijana? Simu zinakuchanganya. Na hiyo time nimepiga like 6 months hujalipwa, chemo tuna struggle, lakini unacheza game in game out. Ilikuwa poa sana kucheza hizo ushago, lakini ndio hivyo. So kimimi sahii nimewacha, but sidhani kama naweza rudi ama naweza rudi, but sijui, nishaingia kwa path ingine ya career.
So wasee, mi nataka kuwauliza swali tu moja. One, nataka mrudi. Wewe tumefika kwa kuingiza speaker kwa ndai. Hiyo story I think wasee wengi sana wanataka kuisikia. Kuna part 2, 3, bado kuna vitu mob tujaongelelea. Monday the same thing. But kwa sahii niko na swali moja ndio tu wrap up hii episode ya leo. The first question goes to you, Mandela.
Yes.
With all your experience, if given the same chance again by God, would you do it? Ama ungeachana na ball udo kitu ingine?
Kimimi nasema nikipewa chance ingine ya kurudi ball.
Ukipewa tu kila kitu same. Same, hakuna kitu different. Same tu.
Kwanza unaweza change life ya wasee kupitia hii ball. Then mimi mwenyewe naweza sema naweza fika mbali kama nikipewa ile chance yenye nilikuwa nayo na venye vijana sasa wako nayo. Naweza sema sidhani kama ningekuwa nacheza Kenya.
Difference ni nini?
Different ni naweza sema sahii kuna opportunity mob na maybe vijana wajitumi. Najua opportunity ziko, but ikirudi kama vile Agogo amesema hiyo time yao walikuwa wanajua kitu yoyote. Inamaanisha wakipewa hiyo chance tena, mse kama Agogo anaweza kuwa anacheza upro ama mimi naweza kuwa nacheza upro juu nishafanya vitu maybe naweza sema hapo nyuma kuna vitu zenye zinafanyika sahii yenye ningekuwa hiyo time ningekuwa na serious ama ningekuwa na put more extra effort, ningekuwa mbali sana.
Interesting. Na Agogo, mi niko na swali different for you. Sasa with all the information, all the knowledge you have now, na hizi team zote zenye umecheza, why didn't you decide to become a coach? Juu kwa wasee wengi wenye tumeinterview, wewe umecheza ball sana na umecheza team mingi sana poa poa. That's why pia nataka mrudi juu hizi story pia tunaendelea kuongea kuongea. But hiyo ndo swali mi niko nayo for you.
Why did I?
Mbona hukuenda coaching?
Mbona siku?
Mbona hukutaka kuwa coach ama kudo anything kwa field ya ball? Mbona ulichagua kwenda kuwa mkulima?
Okay, ball sijaondokea sana juu nishafanya CAF D. Nishafanya course ya referee. So saa hii ni uamuzi tu nangoja.
Hiyo tu ndo uko ndani?
Si mi nitaamua tu kwa referee ama kwa coach, but kwa saa hii siwezi kimbilia coaching. Sitaki ugonjwa ya sukari.
Ni fiti useme ukweli. Umesema hii coaching pia kidogo.
Kama ni coaching, wacha ni deal na hao watoto wa 5 years and below.
Sasa sisi wenye tushapewa chance ya kuwa ma-assistant kwa timu za NSL, unapata nishajipata hapo. Siwezi ondokea. Ndio nimefanya CAF D but siwezi ondokea. Unaona? Of which nimeanza career ingine ya ucoach, itabidi nimeendelea tu na bado niko ndani ya ball.
Sasa unaona Kama Mandela, yeye already ashapata, yeye ni assistant.
Ndani ya ball.
But mimi juu experience yangu sitaki kuharakisha.
Ama useme ukweli, matimu hazifiki bei.
Si hata mambo na matimu kufika bei. Kuna kitu tunalack hapa chini. Of which naomba tu God mambo ikienda poa, kwanza nisaidie hawa. Huko juu hakunaga haraka, tutafika. Tutafika at the right time.
Ukweli.
But kwa saa hii kama ni Kama ni ball ni watoi, kama ni coaching ni hawa watoi kuanza maanda.
Umaintain hapa kwanza.
Then nikipiga firimbi. Coaching itakam. Juu hata sasa ukiona marefu wengi wanafanya coaching course.
Coaching.
Yes.
Inamaliza nataka kumaliza juu firimbi hii huwezi
But utaendaje kuref na ujui ball? Hiyo ni kitu interesting kwangu.
Si referee ni class 17 rules. Ukishajua the laws of the game, wewe ni referee.
But at the top level lazima ujue ball kiasi juu itakuwa noma.
Si lazima, si lazima.
Itakuwa noma. Agogo hawezi ingia pale kuref kitu uelewi.
Si nakwambia, si nishaenda nini referee course.
Na umesema kuna 17 rules.
Kuna 17 rules. Pale kwa course mnaingiaga hivi, unapata mtu ni kaa file hivi. Hata ball hajui inatoshana aje. Unampea size 4 na size 5 hajui. But utamwona grao yeye ni
Wase, tuna need help mob sana kwa hii ball yetu.
Hiyo ni ref.
Join show, mlete, mmesemaje balls, watu wajue size ya balls nini.
Ah, hiyo ni ilikuwa tu ni example ya kuambia, Kuna vitu mingi.
Pia mkuje mtusaidie kujua hizo vitu zote. Wase, next week tutakuwa na part 2, part 3. Watch. Asanteni.